Na mimi nikasema nikugaie message hii asubuhi ya leo, inue tena moyo wako, na ukipata muda soma Yoeli mlango wa 2 mstari wa 1, lakini Yoeli sura ya 2 28 mpaka huko 30, utaona Roho wa Bwana atamiminwa juu ya wana wa kike na wa kiume. Na Bwana anazungumzia ile nyakati itakapokuwa imefika. Tunaishi maisha tofauti, maisha tofauti, tofauti sana. Hii ni jambo ambalo ni la kawaida kwa Kristo. Hata huko kanisani tuko tofauti. Nikanamwambia kanisani tuna maisha mengine na nyumbani tuna maisha mengine. Mimi naamini watu wengi hapa tuliopo na makanisa mengine, hata mavazi yetu ya kanisani sio mavazi yetu ya nyumbani. Sisi tuna mavazi aina mbili. Huku tuna mavazi yetu, tukiwa nyumbani tuna mavazi yetu. Maana yake ni kwamba hivi kweli Mungu anaweza kukaa katika moyo wako alafu hekalu lake likawa chafu? Lazima uishi maisha halisi. Mwambie jirani yako, ishi maisha halisi. Wewe uliyejua kweli hautakuwa na lolote la kumweleza Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, acha kuishi maisha ya mizaha, usengenyaji, uongo, kila uovu. Haleluya.
Huyu Yesu.